Ni kali. Bwana asifiwe sana. Amina. Praise be the name of the Lord. Jichukue wewe uvae viatu ya hao wanafunzi ambao walikuwa na Yesu hiyo usiku. Yesu ameacha wanafunzi wengine, lakini amechukua Peter, Yakobo na Yohana, ako na wao. Bwana asifiwe sana. Na anasema ni moyo wangu unasononeka hadi kufa. Amina. Linda mgonjwa, alafu akwambie na waambie Mungu asikufie kwa mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa haiko katika nguvu zako au kwa uwezo wako. Amina. Utaona tu ya kwamba this is beyond you.
Hii imekupita.
So this is a time
Hapo huu ndio wakati sasa ni wakati ambapo wa mwanakondoo
to give his blood
sasa kupeana damu yake Sasa umefika wakati.
had come. Hallelujah.
Amen.
So look at Jesus,
Mtazame Yesu
the way he prayed.
Wakati alikuwa akiomba.
The prophet says,
Nabii anasema ya hali hii.
hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
What about me?
Sasa itakuwaje mimi?
What about you?
Na je wewe?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. If God in flesh
Kama Mungu katika mwili aliomba hivyo,
prayed, how much
sasa itakuwa jinsi gani
you and me?
Wewe na mimi?
Eh? Bwana asifiwe sana. Hadi katika uwepo wa Mungu, na hiyo ndiyo taraja. Bwana asifiwe sana. That's a bridge that enables you by your soul to be communicated with the creator of that soul.
Sasa hiyo ni daraja inakuwezesha kwa nafsi yako Ili iwasiliane na yule muumbaji wa nafsi hiyo.
So at that time, it is not you now.
Sasa kwa wakati huo, Sasa si wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Even
Sasa hata masikio yako hayapati.
my Hayapati hiyo, lakini nafsi inapata.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ooh, glory.
Amen.
But most of the time, we grieve God
Lakini wakati mwingi tunamhuzunisha Mungu
when we push him out of our life.
Anasema
No wonder we are careless.
Ndio sababu si ajabu tu watu ambao hatujali,
You are careless
hatujali
about the things of God.
Kuhusu mambo ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
You have pushed him to a corner.
Umemsukuma pembeni.
Take for example Simon,
Chukua kwa mfano Simeoni,
the Pharisee.
Yule Farisayo.
He has invited Jesus
Alikuwa amemwalika Yesu
look at Jesus who claims to be a Messiah,
kumtazama Yesu anayedai kuwa Masihi, wanadini ama wanasheria waheshimiwa
waheshimiwa ambao hiyo sherehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, nakumbuka jana kulikuwa na sherehe ya wahubiri kutoka Bungoma State House. Praise be the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes. Anakuja. Chukua hiyo hali.
Amen.
Yesu anakuja. Yesu anakujaje? Yeye ni ukweli. Kaa katika hiyo kikao uone mahali ukweli iliwekwa.
Pembeni.
Haleluya! Yesu amekaa kwa hiyo kona. Bwana asifiwe sana. Nobody taking care of his feet.
Hakuna mtu kumshughulikia miguu yake, Hakuoshwa.
He was not washed. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. He was not given a cloth to change.
Hakupewa vazi la kubadilisha.
Praise be the name of the Lord. And that was the tradition.
Hiyo ndio ilikuwa sasa desturi.
Desturi yao. Mbona wakati huu kwa huyu? Bwana asifiwe sana. The prophet says that is how we do with our God in our daily lives.
Nabii anasema Hayo ndio tunamfanyia Mungu wetu katika maisha yetu ya kila siku.
We push Jesus to a corner, to a corner.
Tunamuweka Yesu pembeni, katika pembe yako,
Bwana asifiwe sana. Until his influence is not felt.
Hadi yani ile uwepo wake hauwezi kuiziwa.
Kuhisiwa. Mwishowe you just become careless.
Mpaka unakuwa asiyejali.
Asiyejali. Isiwe hivyo na mimi.
Amen.
Isiwe hivyo na wewe. When you are just careless about the things of God.
Ikiwa tu hatujali kuhusu mambo ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Oh, the Spirit loves the Bible.
Nafsi, roho inapenda Biblia.
Inapenda Biblia. Wangapi mko na Biblia? Bwana asifiwe sana. Wangapi mko na Biblia? Ndugu Dani, wewe una Biblia? Bwana asifiwe sana. Amina. Aya, ile ya simu uko na Biblia na iko kwa simu.
Kwa simu.
Hope. Sasa unafanya hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Amina. Ni nani alisomako tu one chapter in the week? Haya, utakumbuka hiyo kitabu. Sasa kunifurahishe kwa sababu kuko na maswali hapo. Ann. Bwana asifiwe sana. Amina. Hallelujah. The Spirit loves the Bible.
Roho anapenda Biblia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when you don't read the Bible,
Kama hausomi Biblia,
hiyo inamaanisha nini?
Roho amekufa.
Amina. That's why you are careless.
Ndio sababu haujali.
Ndugu Emmanuel, we have a work to do.
Tuko na kazi ya kufanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
We have a work to do.
Kuna kazi ya kufanya ili watoto wa Mungu.
That the children of God. Hallelujah.
Amen.
Oh, may God help us.
Mungu atusaidie.
Si Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hallelujah. Ndugu, nipatie hii ujumbe. Oh, imeruka. 63 July 31st. Oh, glory. Upeti wa 38. Bwana asifiwe sana.
There is only one way provided by God. Bwana asifiwe.
Kuna njia moja ya pekee ambayo ilipeanwa na Mungu kwa kufanya kila kitu.
To do something. He says, what brought sickness into the world was sin.
Anasema kilicholeta magonjwa katika ulimwengu ni dhambi.
When man dropped away from God's provided way,
Wakati mtu mwanadamu alipoiondokea njia iliyopewanwa na Mungu,
he opened himself
akajifungua mwenyewe
to every devil there was.
Akajipeana mwenyewe kwa kila pepo aliyekuweko.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glory. Ati alipoacha hiyo njia ya Mungu, alifungua moyo wake kwa kila aina ya pepo. Mwili wake kwa kila aina ya pepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen.
Sister,
Dad,
unapovaa mavazi yako ya kujistiri, Mungu hufurahia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini afurahi? Umetii neno, si ndivyo? Wakati ambapo wewe dada ukiwa tu na akili imepotoka kidogo, uvae skirt ambayo ina fit tu korokoro moja. Bwana asifiwe sana. Utasikia mbinja. Bwana asifiwe. Why? You have opened,
kwa sababu umefungua njia
umefungua moyo wako
kwa kila
kila aina ya pepo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Hata ukisema mimi ni mwaminio, mimi ni mwaminio. Hey. Bwana asifiwe sana. Wakati unapoacha Mungu, Bwana asifiwe sana, ati unafungua mlango wako na madirisha kwa kila aina ya pepo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani nimekuwa barabarani saa zingine nilikuwa nimekaa mbele na driver. So tukawa na huyu mama ambaye amevaa kisinifu. Huyu jamaa anaendesha gari lakini bwana concentrate on the road. Wewe Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is why
Hiyo ndio sababu
unahitaji kutii neno.
Amen.
Ukitii neno, Bwana asifiwe sana, God is happy. But once you open up your windows and doors, the devils all over
Unapofungua milango na madirisha, mapepo yote kutoka kila mahali Amen.
inakufuata. Hallelujah. He opened himself to every devil there was,
Anajifungua mwenyewe kwa kila aina ya pepo aliyoko,
the devil of sickness
pepo la ugonjwa, magonjwa
ikapata nafasi and so forth.
Na kadhalika, kwa sababu
Because he has to keep medicine
lazima awe na madawa
and sprayed.
Na anyunyiziwe.
It is just each generation inbreeding into another.
Ni kwa kila kizazi kinazalisha, kinaingia katika kizazi kingine.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Inbreeding.
Inazalisha.
Why? Bwana asifiwe sana. Kuna jambo ambalo nataka likuje vizuri. Hallelujah. Yeah. All right. Because he has to keep medicine.
Kwa sababu lazima awe na madawa.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wangapi wamebeba madawa leo? Bwana asifiwe sana. Wangapi? Thank you. Pigia huyu msichana makofi. Bwana asifiwe sana. She is truthful.
Bwana asifiwe sana. Wale ambao umevaa miwani, inuka, simama. Umevaa miwani. Bwana asifiwe sana. Hiyo si dawa.
Hiyo ndio dawa yao. Hiyo ndio dawa yao.
Haya, kaa. Bwana kaa, kaa, kaa. Bwana asifiwe sana. Sio ni dawa. Deno. Oh, glory. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa sababu naona nisipovaa hii sitaona vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You have to be sprayed.
Lazima anyunyiziwe.
It is just each generation inbreeding into another.
Ni kwa kila kizazi kinaingia katika kizazi kingine.
Bwana asifiwe sana.
Inaambukiza kizazi kingine.
Kinaambukiza ile weakness ambayo ilikuwa kwa baba, kwa babu, inakuja kwako. Praise be the name of the Lord. Amina. So pray hard.
Sasa omba kwa bidii.
Wale ambao mmeanza kutumia miwani, pray hard.
Omba kwa bidii.
Bwana asifiwe sana. I'll give you an example.
Nitakupatia mfano.
Tuko na mzee anaitwa Wetangula. Yule mzee mwalimu. Bwana asifiwe sana. Baba ya Moses, baba ya Tim. Praise the name of the Lord. Huyo mzee ako 94 years na ako na miwani. Kitu ya kushangaza, karibu kila mtoto wake wachukuu. Bwana asifiwe sana. Si unaona mahali hii kitu inatokea? There is inbreeding, ile genes. Unafika tu mahali unashindwa kuona, unafika mahali unashindwa kuona. Bwana asifiwe sana, ni kuambukizana.
Inaambukizana.
Praise the name of the Lord. We want to break
Tunataka kuvunja
those powers.
Hizo nguvu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Hatukuumbwa hivyo.
Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
God gave you good eyes.
Mungu alikupatia macho mazuri.
Where we are going, hatutakuwa na miwani.
Mahali tunaenda, Yes, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atusaidie. Inbreeding into another.
Inaambukizana nyingine.
Now, you might be a Christian
Sasa unaweza kuwa Mkristo
and your wife might be a Christian.
Na bibi yake anaweza kuwa Mkristo, mke wako.
Mnanipata? But the genes of your body,
Lakini zile ile chembe chembe za damu yako, za mwili wako,
tuchukue tu jini za mwili. Bwana asifiwe sana. Saa hizi sasa Kiswahili is a growing language. Bwana asifiwe sana. Yes, the genes of your body
Sasa ile jini ya mwili wako
is still the inheritance from your father,
bado inamiliki kutoka kwa baba yako,
from your grandfather, and on down.
inarithi kutoka kwa baba yako, kutoka kwa babu yako mpaka inateremka chini.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. As Daniel said, each generation will get the whole human race dying.
Vile Daniel alivyosema, na kizazi chote cha mwanadamu kikikufa.
Amina. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Nakumbuka wakati wetu ilikuwa ukiitwa kuenda interview. Praise Bwana asifiwe sana. Amina. Tulikuwa tunaambiwa ukiingia kwa hiyo ofisi, ukiwa ulipata mlango iko closed, Ukafungua. Usiingie na uache mlango wazi. Marks inaanzia hapo. Bwana asifiwe sana. Saa hizi interview unafanyia kwa mtandao, hata kama uko kwa kitanda, weaker and wiser.
Dhaifu na wenye maarifa zaidi.
Bwana asifiwe sana. Oh, glory. Blessed be the name of the Lord. Nilikuwa nawaambia, niliona askari na miwani. Hizo nyakati ilikuwa unafunga jicho moja, unafunga na hushiki hivi, unafunga hivi na uone. Saa hizi askari anatembea na miwani. Hey. Bwana asifiwe sana. Ukifunga hii hata mdomo isipenduke, ndio waone vile unaweza kulenga shabaha. Praise be the name of the Lord. Yes, but now miwani. Hey. Daniel said, as we progress,
Tunapoendelea,
each generation gets weaker and wiser.
kila kizazi kinakuwa chenye kidhaifu na chenye akili mingi.
Praise be the name of the Lord. Hallelujah, my brother. Oh, glory. Glory to God. Wakati ambapo ulikuwa unasema, oh, simu yako nataka contact ya simu yako. Bwana asifiwe sana. Oh, utafute kalamu. Nipeko kalamu, nipeko karatasi. Saa hizi Bwana asifiwe sana, hizo vitu siko kwa saa, mtu anakuonyesha tu leta simu yako, nafikiria anataka kuscroll. Hapana, anaionyeshako tu hivi.
Wenye akili na wadhaifu.
Wadhaifu. The genes from your great great parents in you.
Ile jini iliyokuwa katika babu yako ndani yako.
This great parent of yours
Sasa huyu babu yako hakuwa mwamini,
was not a believer, but his genes are in you.
lakini sasa ile jini yake iko ndani yako.
Iko ndani yako. Your grandmother was not a believer,
Sasa yule bibi yako ama nyanya yako hakuwa mwaminio, lakini zile jini ziko ndani yako.
yeah, and her genes are in you. So brother, God has to do something on those genes.
Sasa ndugu, Mungu lazima Mungu atende kitu kwa ajili ya zile jini.
Bwana asifiwe sana. That is the preparation for battle.
Sasa hiyo ndio maandalizi ya vita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
God has to battle it out.
Lazima Mungu apigane nayo aiondoe.
So you have to allow God
Sasa lazima umruhusu Mungu aingie, apigane, abadilishe.
to come in, to fight, to change. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nikitumia neno la ya kilimo inaitwa mutation, the mutation of your genes. Bwana asifiwe sana, kubadilisha.
Badilisha.
Bwana asifiwe sana, ili uwe tayari kusikiza neno.
Amen.
Bwana asifiwe sana. La sivyo, hizo genes sababu yako zinakataa neno. That's why I'm saying we are careless about the things of God.
Ndio sababu nasema hatujali mambo ya Mungu.
Those genes are not dead.
Hizo jini hazijakufa.
Hazijakufa. Bwana asifiwe sana. Oh, glory to God. Hii, haya. Second Chronicles 31. Second Chronicles 31, 20 and 21. Hallelujah.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Yes. Mlango wa 31.
31.
Mstari ni wa 20 na 21. Are we there? Oh, glory. Bwana asifiwe sana. And thus did Hezekiah throughout all Judah and wrought that which was good and right and truth before the Lord his God.
Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake.
And in every work that he began in the service of the house of God, and in the law, and in the commandments, to seek his God, he did it with all his heart and prospered.
Amen. Na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa Torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, aliifanya kwa moyo wake wote akafanikiwa.
Bwana asifiwe. Emmanuel, unapata hiyo? Bwana asifiwe sana. Kanisa la Bungoma mnapata hiyo? What Hezekiah did
Chenye Hezekia alifanya
to bring about prosperity.
ili kuleta mafanikio.
The Bible says he did it with all his heart.
Biblia inasema Alifanya na moyo wake wote.
Na moyo wake wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nia yake yote. Na hiyo ikaleta ufanisi. Are we together? When you have set out to do a work
Ukiwa umeanza kufanya kazi ama kitu kwa ajili ya Bwana, Ni wazo mzuri.
for the Lord, it's a good thought. Now come out, come up truthfully, faithfully, and with one heart.
Jitokeze, Ya, simama kwa uaminifu, na ukiwa mwaminifu na mtiifu Na moyo mmoja,
God will prosper you.
Mungu atakufanikisha. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Most of the time, we are not ready to sacrifice even our time.
Wakati mwingi hatuko tayari Hatuko tayari kutoa wakfu wakati wetu ama kujitoa kwa wakati wetu.
Bwana Kujitoa kwa ajili ya wakati. Bwana asifiwe sana. Amina. Praise be the name of the Lord. Our work,
Kazi yetu,
our money.
Pesa zetu.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Some of these things we just force you.
Mambo mengine haya tunakulazimisha tu.
Tunakulazimisha tu, hata tukienda huko wanaenda kutuambia, wanaenda kutuambia. Bwana asifiwe sana. Hatutachoka kuambia. Ukiwa mtoto wa Mungu, hatutachoka kuambiwa.
Tutakuambia tu. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
That's true. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa kirejeste kwa SHA, hatutachoka kirejeste. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni ya Kaisari. Yesu mwenyewe alisema ya Kaisari mpe.
Mpe.
Usione mimi ni wa imani. Imani iko na mwenyewe, that is Jesus. Bwana asifiwe sana.
Huyu ni Yesu. Amen.
Ikija kwa SHA ni ya Kaisari, mpatie.
Jiandikishe.
Oh glory. Bwana asifiwe sana. Amina. May God help us.
Mungu atusaidie.
Second Corinthians chapter 5. Want to get what Brother Paul tells us this morning. Second Corinthians chapter 2 verse 2, 5 2 inasema, for in this body
Amen.
earnestly desiring to be clothed upon with our house which is from heaven.
Amen.
If so be that being clothed we shall not be found naked.
Amen.
For we that are in this tabernacle do groan, being burdened.
Amen.
Hata SHA is a burden. Bwana asifiwe sana. Not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, he that hath wrought us For the self same thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit.
Amen.
Therefore, we are always confident, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord.
Amen.
For we walk by faith, not by sight.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Is that your desire?
Amen.
Wherefore we labor, that whether present or absent, we may be accepted of him. Hallelujah.
Amen.
For we must all appear before the that everyone may receive in his body according to that he hath done, whether it be good or bad.
Amen.
Hallelujah, ndugu tusomee.
Amen. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiishi kuvikwa, twaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa rubuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Basi tukijua.
Bwana asifiwe sana. Oh, Ken, nitafutie hii kwanza. Matthew 12, Matthew 12, 35 and 36. Matthew 12. Hallelujah. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Yes. St. Matthew chapter 12 verses 35 and 36. Kuna jambo hapo kwa sababu kuna mambo tunayoyafanya tukiwa katika hii mwili, na ndugu Paul ametuagiza tu vizuri ya kwamba hii matendo tunayofanya tukiwa katika hii mwili tutasimama mbele ya Yesu.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 12 kuanzia aya
Ikiwa ulifanya mazuri au mabaya. Oh, haya, Bwana asifiwe sana. Oho. Yes. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Amen.
Hii, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu. Bwana asifiwe sana. Naamini nyinyi si mbuzi, nyinyi ni wanadamu. Wanadamu, yale maneno mnayoyanena Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Every vain word
Neno lolote
that you utter, you will give an account.
ambalo unatamka, utapeana hesabu yake.
I'll give an account.
Nitapeana hesabu yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So brother, when you visit a brother
Sasa ndugu, ukimtembelea ndugu
and you sit,
na unakaa,
pengine mmeletewa kikombe ya chai. Bwana asifiwe sana. Alafu tulete kanisa kwa hiyo meza. Unajua huyu deacon, unajua hata hana roho. Utapeana hiyo hesabu, utapeana hiyo hesabu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unaona huyo msichana vile mi naona hataenda mbali, we hataenda mbali. Ehe. Praise the name of the Lord.
Amen.
It is God that keeps her.
Ni Mungu tu ndiye anamlinda.
It is God that keeps me.
Ni Mungu tu ananilinda.
So if God, his hand is not on me, surely I'll not do anything.
Kwa hivyo kama Mungu, kama mkono wa Mungu haitakuwa juu yangu, hakika sitafanya chochote, lakini mradi tu
But as long as I'm willing,
nataka, napenda.
niko tayari kumwambia Mungu mimi siwezi.
Amen.
Hapa Mungu nibebe, naye anachukua usukani.
Anachukua usukani. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kwetu nyinyi ambao mko kwa meza ya chai bila Mungu, hata mnaweza kuangukia hapo hapo hapo.
Kunyweni chai.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka Mungu atuchukue hatua moja zaidi ya kwamba you value your brother, you value your sister.
Amen. Unamdhamini ndugu yako, unamdhamini dada yako.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
You see her as being more important.
Unamuona yeye kama ni bora kuliko wewe.
That's why you will pray for her.
Ndio sababu utamuombea,
Sio kumkejeli. Bwana asifiwe sana. Unajua, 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 unajua. Kuna mwenye anajua.
zaidi. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu ndiye anajua.
Jua.
Praise be the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Brother is not there.
Mungu hayupo hapo.
Bwana asifiwe sana. Oh, glory.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati tujisikie tu vile tuko hapa. Wewe unaona hiyo chai ambayo nilibeba. Bwana asifiwe sana. Aende kwa hiyo room. Sikiza. Hata yenye nahubiriwa hapa,
Hauna haja.
hiyo imekuwa shut. Bwana asifiwe sana.
Imefungwa.
Hapo ni mwili, hakuna roho. Bwana asifiwe sana. Hata mkienda huko uone ya kwamba wewe hii yako iko na sukari. When we are present in the flesh, the spirit that wrote the Bible
Roho aliyeandika Biblia
loves the Bible.
anapenda Biblia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wadada ambao mnanyonyesha, Bwana asifiwe sana. Mungu amewapatia hiyo kazi na amewapatia tena maarifa, kwa sababu huyu mtoto ukitaka tu kujua ako na uwezo, alianzia kwa tumbo. Kuna wakati kangefanya tu hivi, hawezi akafanya kazi. Amina.
Praise be the name of the Lord. Nyinyi ambao hamjazaa mnafikiria, kwa nini afanya? Wacha. Bwana asifiwe sana. Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Utaona kwamba, oh, hata siwezi. Kumbe haka kajamaa kanajaribu. Bwana asifiwe sana. Nikifanya hivi. So kakianza tu hivyo na wewe uko kanisani unatoka The devil is cunning.
Shetani ni mjanja.
He wants you to remain in the flesh so that the spirit is absent.
Anataka ubaki katika mwili. Sasa roho akosekane.
Then you leave this place without anything.
Unatoka mahali hapa, unatoka hapa bure, hakuna bila chochote.
That is the aim of Satan.
Hiyo ndio kusudi ya shetani.
Hallelujah.
Amen.
So we have to stand and fight
Sasa lazima tusimame tupigane.
the battle between truth and falsehood.
Vita kati ya ukweli na uongo.
Bwana asifiwe sana. The battle between the spirit and the flesh.
Vita kati ya roho na mwili.
There is a war.
Kuna vita.
Hallelujah.
Amen.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So when you are not prepared,
Kama hauko tayari,
that's why prayer is very important.
ndio sababu maombi ni ya muhimu sana.
You want to marry, Pray.
Unataka kuoa? Omba.
Tumeona. Aha. Ati wewe ni Mkristo, bibi yako ni Mkristo, lakini kuna zile genes ambazo zimebebwa na damu ambayo inakuwezesha utembee ufike kanisani.
Jini.
Bwana asifiwe sana. Ufike hapa na urudi bila. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. So we need to prepare.
Sasa lazima tujiandae.
Jesus, He is seeing the cross.
Yesu Kristo. Yesu anaona msalaba.
He is seeing himself
Anajiona mwenyewe.
hanging on that tree.
Anajiona akiangikwa msalabani.
And his word says, cursed is one that hangeth on a tree.
Na neno lake nasema,
The curse.
Sasa anaona laana.
That's why he went to pray.
Ndio sababu alienda kuomba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Look at that curse.
Angalia hiyo laana.
Anybody who is cursed is a useless person.
Yeyote ambaye amelaaniwa ni mtu bure.
So how can I be useless?
Sasa naweza kuwaje bure?
God, how can I be useless?
Nawezaje kuwa bure?
Mungu, mbona niwe bure? Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mbona niwe kitu bure? Na nilikubali
Amen.
kuchukua hii.
Yes.
Amina.
Amen.
Sasa hii vita.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana. Nabii anasema hivi, kila mmoja wetu hufika katika Getsemani yake.
Amen.
He says, a time came
Wakati ulikuja,
when he lost the wife,
wakati ulifika ambapo ndugu Branham alipoteza mke wake, akapoteza na mtoto,
the child, and the surviving child is sick.
Na mtoto mwenye alikuwa amebaki ni mgonjwa.
Amina.
Amen.
Hallelujah. He goes to the hospital
Akaingia hospitalini
where the body of the wife is.
Mahali ambapo mwili wa mke wake ulikuwa.
Bwana asifiwe sana. Then the doctor tells him, akakutana na mhubiri akamuuliza, Bwana,
Branham,
ninakuona ulizika baba yako, mke wako, mtoto wako, ungali unampenda huyo Yesu.
Unamshikilia Yesu.
Bwana asifiwe. Mina. Nyinyi hapa mkiwa katika mili utaona ya kwamba hali kama hiyo, hali kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Inawezekanaje? Job, wapendwa, ndio walimrushia misumari kali
Ayubu, makombora.
wa makombora ilitoka kwa waaminio.
Yes, that's true.
Bwana asifiwe sana. How can it be?
Inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Ndugu, you are a secret sinner.
Wewe ni mtenda dhambi wa siri.
Wa siri. Praise be the name of the Lord. Go Job.
Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Look at how Brother Branham took it positively.
Angalia kile ndugu Branham aliichukua kikamilifu vizuri. Huyo Mungu atanichukua na mimi anipeleke jehanamu
To hell and gave me a chance. I'll say, "Thank you, Lord."
Na nipe nafasi. Nitamwambia asante Bwana.
That's why the scripture says we should give thanks to God for everything.
Ndio maandiko yanasema tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Why?
Kwa nini?
You have your Gethsemane.
Kwa sababu uko na Getsemani yako.
Why?
Kwa sababu gani?
He wants to see your reaction.
Anataka aone matokeo vile utafanya.
Bwana asifiwe sana. Oh, na inawezekana ya kwamba, amina, pasta asikutembelee wakati huo.
Sawa.
Hey!
Amen. Amen.
Hiyo kanisa hawataona kivuli changu tena. Bwana asifiwe sana. Nawezaje kukonjeka na mtu hata mmoja, hata pasta asinifikie? Yesu alikuwa hapo.
Amen. Amen. Amen.
Umeona hapa watu wamenyamaza. Yeah. Bwana Yesu alikuwa
Alikuwa pale.
Just speak one word
Nena neno moja tu Kwa Yesu.
to Jesus. It will give you the relief. Brothers,
Lakini unangojea kwa ndugu huyu, Unangojea huyu.
you wait on these sisters. Bora ambayo itakuja. Bwana asifiwe sana. Itakusukuma. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Hallelujah. Yes. Ni wangapi wanatamani kuenda kwa rapture? Inua mkono. Yeah. Now, measure, Pima your rapture desire.
Pima. Pima kiwango chako, shauku yako ya kunyakuliwa.
Wacha nisome hivi. Measure your desire for rapture by the amount of self-denial.
Kujinyima kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. Mnanipata? Pata.
Amen.
Haleluya. Ni wangapi leo walipata breakfast? Ni wangapi walipata kama ukirudi tu nyuma, ukirudi tu nyuma. Bwana asifiwe sana. Si utaona kwa nini? Kwa nini nilichelewa? Bwana asifiwe sana. Utakuta ya kwamba you are so careful that You should not leave the house Bwana asifiwe sana.
Ulikuwa mwangalifu sana.
Hallelujah. Without breakfast.
Bila chakula cha asubuhi.
Niende kanisani. Sikiza ndugu. Measure your desire for rapture
Pima ile shauku yako ya kunyakuliwa
by the amount of self-denial for God's sake.
na kiwango yako ya Kujinyima kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. The tape is the voice of God.
Ile kanda ni sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. How much
Ni kiwango gani?
Bwana asifiwe. Ama ni ya watu wengine. Kama ni ya watu wengine, forget about your rapture.
Sahau kunyakuliwa.
Forget.
Sahau.
Bwana asifiwe sana. This is not a society.
Hii si chama.
Hii chama. We are talking about you and your maker.
Tunaongea kuhusu wewe na muumbaji wako.
Amina. Yesu alisema, let not my will but thine will.
Si vile nipendavyo mimi, bali upendavyo wewe yatendeke.
Mapenzi yako yatendeke. Amina.
Amen.
Si wewe uwe Elisha.
Amen.
Following what Elijah says.
Ukifuata kile ambacho Eliya amesema.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. What has Elijah said?
Eliya amesema nini?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
When Elijah said, I'm about to go.
Wakati Eliya anasema, Niko tayari kuondoka.
Look at this student of Elijah.
Angalia yule mwanafunzi wa Eliya.
Mwanafunzi wa Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I'm just about to go.
Niko tayari kuondoka.
What would you like me to do for you?
Unataka nikufanyie nini?
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
His desire.
Shauku yake ama hamu yake.
He said, oh, give unto me a double portion of your spirit.
Nataka ile unipatie ile sehemu maradufu ya roho yako. Ya waaminio.
Should have a double portion of the spirit of Elijah.
Lazima iwe.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Ni maelisha wa kweli.
Elijah has come.
Na ameondoka.
Bwana asifiwe. 63 July 31st, nipe 51 to 57. 51 to 50. At the lowest ebb.
Iko kiwango cha chini sana ambacho kimewahi kuwa.
Mnanipata? Kwangu, kwako, na nyinyi mnastahili kuwa Elisha. See?
Unaona?
There. It is so hybrid.
Pale.
To it.
Na kimeongezewa kitu kingine
To make it better this way,
kuifanya ikuwe bora zaidi namna hii.
I tell you, even to our Pentecostal moves,
Nakwambia, hata katika ile mikutano yetu ya Kipentekote,
when we used to go down in old bar rooms, hallelujah, like this, and the places,
kama hii, na mahali kama hapo.
Nakumbuka kanisa la Nairobi, hao wapendwa Bwana jumbe ikianza kule Nairobi, kulikuwa na ma social halls, a social hall, hakuna moja hapo Bungoma. Bwana asifiwe sana. So serikali ya nyakati na wengi hawakuwa na uwezo wa kununua TV, so TV inapatikana kuja ushirika.
Hapo ndio alipata uongofu. And I feel very much at home now.
Lakini sasa najihisi nyumbani sana.
Bwana asifiwe sana, and so forth.
Amen.
It was a little colored church where
Na kadhalika. Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana. Was led there by the
Hapo niliongozwa na Bwana.
See this kind of places.
Kuona mahali kama hapa,
they don't want to.
Hawataki.
So much behind it,
Inapaswa kuwa na vitu mingi sana imeunga mkono, Ama la sivyo watu hawataenda hapo.
or people won't. Watu hawatakuja. It is going to be so pretty
Inapaswa kuwa yenye wekwa maua
outwardly, Huko nje.
kimo nje, Huko nje.
Until if it isn't that way, then the people don't want nothing to do with it.
Na kama sio hivyo, watu hawataki, Hawana chochote kufanya na hiyo, hawatakuja.
Lazima irembeshwe. Haleluya, haleluya! Hizi vitambaa, Bwana asifiwe sana. Haiongezeki uokovu wako. Hey. Haleluya! Lakini lazima tu, we are working on your, but watch the word of the Lord.
Bali angalia Neno la Bwana.
Watch as you come here.
Tazama neno la Mungu unapokuja hapa.
Usikwame tu kwa hizi mapambo.
Vitambaa, urembo.
Watch the word of the Lord.
Angalia neno la Bwana.
Now, God has got a way of doing things,
Sasa Mungu ako na njia ya kufanya mambo,
and we must do it in the way that He wants it done.
Na tunapaswa kufanya katika njia ambayo Mungu anataka ifanyike.
Ifanyike. If it isn't, then it is not effective.
Kama siyo hivyo, Haina udhuru yoyote.
Hallelujah.